Akiwa katika taasisi ya mtaala nchini,
Please.
Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi kwa mara nyingine ameshikilia usemi wake kuwa serikali haina nia ya kuongeza karo ya vyuo vikuu.
The responsibility of initiating the process of increasing university fees lies squarely with the university councils. Are we together? That is the university council. They cannot do that without concurrence with the minister. That minister is me. It has not happened. Why are you trusting these other people?
Shutuma za wanafunzi ambazo hiyo juzi zilisitisha masomo katika baadhi ya vyuo nchini baada ya wao kuandamana. 22 wanakabiliwa na mashtaka ya kuharibu mali wakati wa maandamano hayo, na kesi hiyo itasikizwa na kuamuliwa tarehe 3 mwezi Julai. Wanafunzi hao walinukuu magazeti kadhaa wakimkashifu Waziri Kaimenyi kwa hatua ya kuongeza karo.
An average student is getting an average amount of 35,000 Kenya shillings. Now, the school fees for a regular student is 28,500. The difference is 6,500. Now, a student is expected to survive with 6,500 from January to December, which is not very much possible.
Vilevile walidai kuwa bodi ya utoaji mikopo kwa wanafunzi HELB inapanga kupunguza mikopo yake, lakini afisa mkuu wa bodi hiyo Charles Ringera amekana madai hayo.
Saa hii nimesema tunapeana 35,000 mpaka 60,000, na tunafikiria hiyo sababu imekaa pale kwa muda, kwa bodi tunafikiria vile hiyo tunaweza ongeza.
I will not lie you and tell you that I've talked to vice chancellors about increasing university fees. Where? I have not. Trust me.
We have about 68,000 Kenyans who owe the board 8.8 billion, and it ranges from way back into 1970. You can see if that 8.8 billion actually came, then we'll not be talking about whether we'll be increasing the quantum to the student or not.
Baada ya washikadau husika kupinga madai ya wanafunzi hawa, yamaanisha kuwa maandamano hayo yalikuwa ya bure bilashi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.